Kati ya Zaidi ya Jibu Shua Boy. Kia nikisogea wanajibu sana, nataka kunipiga kanzu, namwambia shoot, nampiga kanzu leo. Nikaambia sikufuati.
Hiyo ndio umekataa hiyo.
Alafu hiyo kwa nasahau.
Watu pigeni.
Mechi inaendelea alafu wao wanaongea na wasikia. Huyu leo kazi anayo. Shua mlete kwetu, sitaki apigwe huko. Nikaona wajinga ile dakika 20 nikapumzike, ni shabiki.
Ya Mungu mengi.
Leo nimecheza mechi ngumu zaidi toka nimezaliwa leo.
Bado siku zipo.
Watu walinikamia leo, nimekuja na kameramani wangu hapa. Kila clip nikitafuta sipati.
Kikubwa picha zipo.
Leo sijui kama nitapata hata kipande cha kuposti leo.
Picha mnato zile.
Kila nikitaka kufuata mpira watu wanataka oh leo najibu tani press kabisa eti asiguse leo. Alhamdulillah tumecheza mechi nzuri. Timu yetu ya Sinza Stars leo imekuwa na tukio zuri. Tumshukuru rais wa klabu ya Yanga amekuja, ligi imesimama kama hivi. Ni jambo zuri na hii tunatoa kama motisha kwa viongozi wengine. Unajua mpira ukishakuwa unaongoza hizi klabu kubwa, acha klabu kubwa, hizi klabu za ligi kuu, una jukumu la kutimiza ndoto za watu wengine ambao hata huwajui. Yaani kuna mtu anacheza hapa Sinza, kuna mtu yuko Mburahati, kuna mtu yuko Mbagala kule. Yeye anaamini ili afike Yanga au ili afike Simba au ili afike Mtibwa, anatakiwa viongozi wamuone. Sasa wanamuonaje? Safari ya kutoka pale Mburahati kwenda Yanga kucheza na kwa safari ndefu, lakini viongozi wakiwa wanashuka chini. Kwa leo kwa mfano mmeona hapa kuna dogo amefunga goli hapa. Wadogo wamepiga bonge la goli kwa timu ambayo imefungwa. Pata fursa, injinia akaniambia nimpeleke kwenye timu yetu ya vijana pale, walimu wakamwangalie. Sasa ni opportunity, pengine mtoto angecheza mpira we asingepata nafasi ya kusogea juu, lakini amekuja leo amecheza, ameona quality ya yule mtoto na akamwambia bwana, huyu mpeleke kwa makocha kina Badru, muangalie kama ana uwezo wa kumdevelop, anaweza kutusaidia.
Hata refa yule.
Refa pia umeona kampongeza na ameniambia niwasiliane na familia yake, wasupport kipaji chake. Wasupport kipaji chake, kama kuna akimaliza shule labda kama anataka kusomea taaluma wamsupport aendelee na hiyo career yake. Kwa maana yake ameshuka chini na ameweza kugusa maisha wengine. Kwa hiyo ndio faida ya kuwa na mechi kama hizi, kuwa na matukio kama haya mtaani, viongozi wakubwa ambao watu mara nyingi wanawaona kwenye TV wanafanyaje. Leo amekuja hapa Sinza Star, amekuja Changani kabisa, amecheza na wana, amecheza na washikaji, ameenjoy na watu pia wamemuona kwa karibu, wamepiga naye story. Kwa hiyo limekuwa tukio zuri ambalo naamini viongozi wengine wana jukumu la kufanya hivyo kwa ajili ya kuhakikisha wana support vijana wa Tanzania.
Ali, leo
Mwezi wa maamuzi. Mwezi wa maamuzi na ratiba ukiangalia mechi tarehe 13 ligi ndio inarudi. 3 12 kama kumbukumbu zangu ziko sawa. 3 14 mpaka tarehe 30 ligi ndio imeisha. Kwa maana yake ligi inarudi, tunabakizwa na wiki mbili tu na tuna mechi tano. Sio kama mnaelewa vizuri, tuna mechi tano mpaka tarehe 30 ligi inatakiwa ime, na katika hizo wiki mbili tusisahau kuna mechi za nusu fainali ya kombe la CRDB. Maana yake kuna mechi sita zitakuwa zichezwe ndani ya hizi wiki mbili na ili msimu umalizike. Ni ratiba ngumu ambayo kila mpenzi wa soka ambaye ushabiki upo chini kidogo na maarifa ya mpira yako juu atakuwa anatambua ugumu ambao upo katika hizi mechi sita ambazo zipo ndani ya mwezi huu wa sita. Mechi ni ngumu, ziko back to back, kuna kusafiri hapa. Kwa mfano si Yanga, ratiba yetu ukiangalia Kigoma, Kigoma, Arusha, Arusha, Mwanza, Mwanza, tutakwenda kutangaza mechi na Azam, tutacheza wapi? Kwa maana hazitakuwa Dar es Salaam zote. Watu wengi walikuwa wanazungumza viwanja vya hapa. Hiyo siku ya mechi ya Azam tarehe yake MC pia wana mechi yao ya ligi hapa kwenye uwanja huo huo. Kwa hiyo tuendelea kutafuatilia tuone tutachagua uwanja upi kwenda kucheza na Azam. Lakini hiyo nazungumza katika hizo wiki mbili kuna safari pia kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa huu kwenda mkoa huu, na mimi na timu nyingine zinapitia. Kuna timu nimeona ratiba imepangwa leo wacheza saa 8 mchana. Yote ni ku accommodate ratiba na mashindano ya kombe la dunia. Mimi ambacho nimependa kwa bodi ya ligi, wamekubali ukweli. Ile taarifa nimpongeze kwanza kijana mwenzetu ambaye amekaimu sasa hivi pale Abu Shehe. Wameiandika vizuri taarifa. Ni taarifa ambayo bodi ya ligi imebidi wa declare kwanza kwamba hatuwezi kucheza ligi wakati mashindano makubwa ya kidunia yakiwa yanaendelea. Kwa hiyo wametoa na ufafanuzi vizuri. Perfect. Kuliko ingekuwa ndo vile tena tuongee nyie chezeni tu, hapana. Wanaocheza ni watu, Na wanaofuatilia pia mashabiki ni watu, si ndio? Ndio maana msimu sometimes msimu ukachezwa alafu baadaye watu wanapotezaga ile, kuna interest fulani inaanza kushuka, mpira kucheza sana. Ndio maana tutakuwa at least watu wa break, watu wapumzike kwa ajili ya kuanza msimu mwingine. Kwa mashindano makubwa ya kidunia, hata kama Tanzania hatuna timu huko, lakini as long as ni World Cup, maana yake kuna Mtanzania hapa yeye anaipendaga tu Brazil. Yaani siku Brazil akiwa anacheza saa 1 au saa 3, alafu na Mungu anatwanga saa 3, hiyo mechi inawezekana mkampo nyie, na kama hamtakuwa vizuri hata Malaizimeni wanaweza wakawa kuna simu zao. Mtu kibendera bana, vipi uko nani Vinicius? Vipi uko Neymar? Sasa wameweka vizuri. Kwa hiyo kila mtu ataonja hapa machungu ya hii ratiba. Sio sisi pekee, kila mtu. Sisi tumewaelezea safari zilivyo na tumekubaliana na uhalisia. Yaani hakuna namna. Hata lalamike vipi. World Cup ndio imeshaanza na ligi itakuwa tarehe 30. Kwa hiyo hapa ni kucheza, hakuna excuse nyingine. Mambo haya yakitokea naacha kama funzo. Kwa naamini next season bodi ya ligi wanaweza kujipanga vizuri, ligi ikamalizika kwa wakati. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, kama nilivyozungumza nyakati za nyuma, tupo katika mwezi wa maamuzi, mwezi ambao utachagua furaha yetu. Tuwe na furaha kama Arsenal au tuwe na furaha kama PSG. Nisingeweza kuongea nisitaje Arsenal. Nisingeweza.
Unajua ushamalizana nao.
Nisingeweza. Nisingeweza. Kwa hiyo ni maamuzi tutaamua sisi. Tumalize msimu vichwa chini au tumalize msimu vichwa juu. Na vichwa juu maana yake ni kutetea mataji yetu kwa maana ya ligi kuu na kombe la shirikisho la CRDB. Naamini timu tunayo vizuri, Mungu ajalie tu kwenye hii international break hapa players wetu wasipate majeraha, Mwenyezi Mungu awaepushe. Prince Dube nimeona amefunga akiwa na Zimbabwe, alikuwa hajafunga muda mrefu hapa. Mungu amjalie hilo goli ndio liwe turning point yake, arudi kwenye fomu hiyo aweze kusaidia kwenye hizi mechi za mwisho tuweze kupata matokeo mazuri.
Timu inarejea kurejea kambini kwa timu kwa wale wachezaji ambao hawako na national teams.
Huyo waandishi mnachanganyaga hapo kambini na kurudi mazoezini. Kambini maana yake timu imerudi kule Avic Town, hakuna kutoka sasa. Lakini mazoezi tumeanza leo ya ndani na nje nje.
Ndio ndani wa ndani wa nje wa nje.
Leo tumeanza mazoezi ambayo tunakuja, tunaripoti, tunaondoka nyumbani. Kesho tuna training mbili double session tutazifanyia pale Gymkhana. Tutakuwa na session ya gym, tutakuwa na session pia ya kwenye uwanja. Tutamaliza, watakwenda nyumbani. Tarehe wale wengine wakirudi sasa kutoka jukumu la timu ya taifa, ndio tunaelekea kambini ambako tutatrain kwa siku mbili nafikiri au siku moja, alafu tunafanya safari ya kuelekea Kigoma kwa ajili ya mechi dhidi ya Mashujaa.
Unasema kucheza na timu kubwa mara nyingi kuna uwezekano pengine ukapata kile unachokitaka mfululizo, lakini pia kuna uwezekano pia usipate vyote, sababu unasema mtaka yote sometimes anaweza akaachia yote. Una ratiba na Azam mara mbili kwenye ligi kuu ya NBC, lakini pia kwenye kombe la CRDB. Kwako binafsi ama kwa upande wa timu, ukiangalia ratiba ilivyokaa na timu kubwa kama Azam kama hivi na
Kwa kama Azam pia timu kubwa kama Yanga nacheza dhidi ya timu kubwa kama Azam.
kama Yanga
Ukizungumza tu hivi hivi kwa mgeni anaweza kafikiri kwamba Yanga ndiyo timu ndogo sasa inacheza na timu kubwa Azam. Ni timu kubwa mbili zinakwenda kukutana. Si mara ya kwanza msimu huu tumekutana na Azam, tumeshakutana nao sana. Kwa hiyo naamini ni kurudia maandalizi na kuzidisha kiwango cha utayari kwenda kwenye hiyo michezo miwili, tupate matokeo mazuri. Wako watu wanaamini hatima yao imeshikiliwa na Azam. Yaani wako watu wanaaminishana hivyo kwamba hatima yetu imeshikiliwa na Azam. Ni Manchester pekee ndio waliipata furaha yao kupitia PSG. Sioni kama kuna timu nyingine itapata furaha yao kupitia timu nyingine. Tulishakubaliana kila mtu ashinde, kusiwe na maneno, kila mtu ajiandae na mechi zake. Na sisi mechi zetu tukishinda zote, maana sisi ni mabingwa. Kwa hiyo hatuna muda wa kuwaza itakuwaje kwa watu wengine, tunafikiria mechi zetu na Mungu atujalie kwa tutapata matokeo mazuri, wala hatuna wasiwasi sisi.
So swala la uwanja na mechi yenu na Azam, sababu kuna watu calculations zinakuwa nyingi sana.
Tuna option nyingi, tuna option nyingi, lakini sitaki kuzungumza hizo option tukatengeneza pressure kwa kamati yetu tendaji. Hizo ni mechi critical kidogo, kwa maana ya matokeo yake yanaweza kuwa na maamuzi kwenye msimu wetu. Of course kama mechi ya CRDB maana yake ukishapigwa umetoka. Ni bora kwenye ligi unaweza kupigwa ukaendelea kusubiri.
Mwingine akaangusha huko.
Unajua ligi yenyewe kuna kitu mnakichanganya. Sisi Yanga ikitokea tukapata sare hapa katikati, tutabakia kileleni bado kwa faida ya magoli ya kufunga, si ndio?
Mabao.
Goal difference yetu iko vizuri kidogo.
Kwa hiyo kuna dua nyingi sana za kuomba Yanga akose ubingwa wa ligi. Dua nyingi sana bidi ziombwe. Lakini sisi pia tunaweka nguvu kubwa kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Sasa mechi ya FA ni knockout, kifungwa umetoka. Ligi ni bado mechi tano. Cheza na Azam mechi nyingine mbili. Yaani unaweza ukashinda dhidi ya Azam ukaamini umemaliza. Kumbe una mechi na TRA na JKT. Ukapata matokeo na Azam ukafanya sherehe ukaona ubingwa tayari. Kina Chobwedu wakaja. Mambo yakawa mengi. Winga yenyewe ya kizamani anasema. Mtu anakimbia kibendera mpaka kibendera ndio anainua kichwa.
Mwema anakumbatia chati.
Haya, mko wapi? Sasa mtu kama huyo sio mtu mzuri. Sasa akimbia kibendera kainua kichwa, Diarra katoka kaichungulia. Tukatoka hapo KMC vichwa chini. Bana Chobwedu huyu. Sasa kwa sisi tumeweka akili mechi zote. Hiyo Azam ikiwepo na hizo ambazo zinafuatia mbele. Malengo yetu tumalize ligi tukiwa vileleni, lakini pia tukaicheze fainali nyingine ya kombe la CRDB. Na mimi dua yangu nataka huu msimu Mungu tuumalize msimu kama tulivyouanza. Mungu ajalie tu kheri sisi tufuzu.
Tofauti iwe michuano.
Sisi Mungu ajalie kheri tufuzu na wenzetu wafuzu. Tarehe 4 Julai itakuwa ndio mechi ya mwisho ya msimu. Tukaumalize msimu kama tulivyo. Unajua lazima msimu umalizike kwa kuheshimiana.
Umeongea kama una kisasi moyoni.
Ushangilie sana.
Hatunacho kweli, sio kama ni jambo la kuficha. Tuna kwa sababu unajua katikati hapa kidogo kama watu kidogo kama wamepata guts ya kuweza kuzungumza mbele yetu.
Heshima ilipungua.
Kwa hiyo Mungu atujalie kheri. Sisi Yanga tukacheze mechi na Azam tuweze kufuzu kwenda fainali na wao wapambane wafuzu. Alafu TFF watuambie sasa fainali inakwenda kuchezwa wapi ili Watanzania tukaufunge msimu kama tulivyofungua.
Uwanja ni upi? Tulivyoanza.
Ili pale pia tarehe 4 ikimalizika, tarehe 5 tukitembea tunaheshimiana. Bwana vipi?
Yaani ukishangilia unashangilia sana.
Bwana vipi tarehe 5 sasa hivi. Kwa Mungu atujalie kheri, Mungu endelee kupigwa. Tutakutana huko mbele.
Kwa waje.
Tutakutana huko mbele. Sasa sisi hatuwezi kuombea sisi jambo letu. Kwa sisi tunaomba Mungu tumfunge Azam. Hata kosi sio mechi nyepesi. Si uliona pale kwenye ligi ilivyokuwa eh? Ilihitaji kidogo muujiza kutokea. Wakaweza kushinda kwenye ligi. Muujiza ulitokea pale. Si mliona lakini na nyie?
Hivi kuna muujiza eh?
Muujiza ulitokea pale. Pigwa kona siku pigwaje ile kona mara Wish kona mengi. Amkona nyie?
Eh?
Kuna kichuya ile.
Tokea muujiza. Mechi ya Tanga mkona.
Mechi ya Tanga.
Muujiza ulitokea, pigwa mpira mmoja, kapigwa kidogo kutoka Kivu, kama apiga magoti asi udake.
Tuliona. Shangaa ilifuma ile.
Mechi ngumu mwishoni hapa, huwezi kujua.
Lakini wamesimama wakawa wanaangalia goli linavyofungwa.
Mechi ngumu kweli, mechi ngumu sana. Kwa mtu anapigwa kevu hivi, beki sole.
Kama
Nyosha mbavu.
kama
Hivi.
Sio unakunja goti alafu
Nyosha mbavu. Sio unakunja goti. Yesu nisaidie.
inawezekana tukashuhudia maajabu mengi sana hapa msimu huu.
Ndio nikasema hapana. Coast pia wana timu nzuri. Hata mechi ya ligi walitoa ushindani mkubwa. Kwa hiyo na wao pia wasichukulie kama ni mechi nyepesi na inakwenda kupigwa neutral ground. Kwa hiyo nusu finali zitakuwa tamu za CRDB. Naamini zitakuwa tamu na kama watu wanajiandaa vizuri hapo tukapata matokeo ya kushangaza.